Ni Mwasusware. Viongozi wa madhehebu mkoani Mbeya wameendelea kuonya kuacha ushabiki wa kisiasa, badala yake wawe wavumilivu katika kipindi hiki katika kuelekea uchaguzi mkuu wa viongozi wa kisiasa. Paroko ya parokia ya Mbalizi, Jimbo Katoliki la Mbeya, Padri Renatus Mwakanyamale amesema kamwe kanisa halitakata tamaa kuombea amani ya nchi, itaendelea kuwa na utulivu, tofauti na watu wachache wanaodhani taifa laweza kuvurugika kutokana na misingi ya dini na itikadi za kisiasa. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Hosea Cheo.
Katika kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 24 aya ya 34 ndani ya kitabu kitakatifu Biblia inadhihirisha kuwa Yesu Kristo amefufuka kweli kweli. Haleluya. Katika ibada takatifu ya ufufuo ndani ya kanisa Katoliki parokia ya Mbalizi kigango cha Iwambi, ibada ambayo imeongozwa na paroko Renatus Mwakanyamale, ametoa salamu za Pasaka. Kubwa ni roho ya uvumilivu itawale taifa.
Tuwe wavumilivu, na palipo na ukweli uongo hujitenga. Tusiingie kwenye siasa za kulazimisha. Tuwakumbuke hata waasisi wetu wa nchi hii namna walivyokuwa. Walikuwa wakweli, walimpenda Mungu, walituonyesha dira. Ndiyo maana kanisa zima katika nchi yetu ya Tanzania tunaombea uchaguzi, tunaombea na mambo mengine yote ya kisiasa yaweze kwenda vizuri, ili watu watambue kwamba hawa ni watu wa nuru, hawa ndio waliopokea mafundisho kutoka kwa Kristo, isiwe kinyume chake.
Pasaka ni tukio muhimu kwa Wakristo linalowakumbusha Bwana wao Yesu Kristo alivyoshinda mauti kwa kufufuka miaka zaidi ya 2000 iliyopita.
Katika nchi tunajifunza kwamba kama Kristo alijitolea nafsi yake kwa ajili yetu sisi, basi nasi pia tunahitaji kujitolea kwa ajili ya nchi yetu. Tunahitaji kujitolea kwa ajili ya watu wengine ili kuhakikisha kwamba tunadumisha amani katika dunia.
Askofu wao watatusambaratisha.
Kifanyike nini sasa Gamba katika hili swala ambalo tofauti zimeanza kutokea ndani ya dini?
Ni kwa sababu Mwenyezi Mungu alimtuma mwanawe wa pekee akatufia. Hebu turudi kwenye maandiko matakatifu tuyasome vizuri.
Aidha, upendo wa ndugu na udumu pande zote za nchi ndilo agizo la Mungu na kutolewa angalizo kwa baadhi ya waumini wa Kikristo katika kuondoa viashiria vyenye kuanzisha tofauti za misingi ya kidini inayoweza kuwa chachu ya kuligawa taifa.
Zamani
Tutangulia, mnaweza kuzungumza.
Tunazungumza zamani ugomvi alikuwa una wandugu wanapendana, hata mkikaa kwenye mji wengi, lakini upendo ni ule ule, mnafanana kama kitu kimoja.
Kwa sababu tumesamehewa dhambi zetu, tuweze tuwe pamoja, tusiweze kuachana, tuweze kuleta amani katika nchi yetu.
Kutoka hapa Mbeya, mimi ni Oseche wa TBC.